Ng'aru alisikika akigombana na mkewe Margaret wakiwa njiani kuelekea nyumbani kwao. Majirani wanasema Ng'aru na mkewe walikuwa wakijibizana kwa sauti za juu, huku Ng'aru akimtishia mkewe kuwa atamuua.
Waliteremka wakiwa wamekibishana. Kufika pale bibi akakataa kuteremka, Ng'aru akamshika akamvuruta wakiwa wamekimbia. Kufika hapa akamtoa nguo. Sasa alikuwa anamchukulia mikono, alafu ndio alirudi akamkata na akapanda.
Mmoja wa majirani zao alisema kwamba hawakushangaa kusikia akimtishia mkewe kuwa atamuua, kwani kauli hiyo ilikuwa kawaida yake. Lakini chanzo cha ugomvi uliopelekea Margaret kupoteza maisha yake hakijulikani.
Akatoa kisu akagongeza chini mara tatu, akamwambia nataka leo kukuua. Jana akamuuliza kwa nini, hakuna. Akamhoji akamhoji, akimtusi matusi baya baya, lakini tu kujua vile wanaulizana.
Ng'aru hakuwa na watoto, lakini mkewe alikuja katika ndoa yao na watoto wawili. Walikuwa wameishi pamoja kwa muda wa mwaka mmoja. Huku haya yakijiri, mtoto mwenye umri wa miaka 6 ambaye aliuliwa na babake wa kambo na kuwekwa kwenye sanduku alizikwa hii leo. Inasemekana mwanamume huyo alimbaka mtoto huyo kabla ya kumtoa uhai kwa kumkatakata na kisha kumweka kwenye sanduku la nguo. Pia inasemekana kwamba jamaa huyo kwa jina Evanson Njau alichukua hatua hiyo baada ya mkewe kumwomba shilingi 2,000 kwa muda, na japo alitoroka baada ya kutekeleza unyama huo, alitiwa mbaroni akiwa mafichoni eneo la Mbeere, kaunti ya Embu. Bonareri Samaha, Citizen Nipashe.
Church of Christ haha Ndumberi.